Naam, kikundi cha mikoko pamoja katika vijiji vya Gazi na Makongeni eneo la Msambweni kaunti ya Kwale kimehifadhi ekari 700 za mikoko katika juhudi za kuhifadhi mazingira. Kikundi hiki kimehitimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwake kwa minajili ya kuhifadhi miti ya mikoko inayovuta hewa kaa ili kukabili mabadiliko ya hali ya anga. Kikundi hicho kimekuwa kikihifadhi mikoko na kutenga ekari zingine 117 kwa mradi wa kuuza hewa kaa iliyo na uwezo wa kunyonya tani 3,000 za hewa kaa. Akizungumza wakati wa kuadhimisha miaka 10 ya kikundi hicho na kusherehekea tuzo la mtu bora wa Umoja wa Mataifa, mtafiti mkuu wa taasisi ya utafiti wa bahari Amina Juma Hamza amesema kufikia sasa kikundi hicho kimepunguza uchafuzi wa mazingira kwa tani 18,000.
Kupunguza uchafuzi wa hewa kaa asilimia tani 18,000, ambapo kwa miaka hayo 10 ambao sasa tunasherehekea wameweza kupata fedha kiasi cha dola 143,000 na zaidi.
Wanakijiji wa Gazi na Makongeni wameweza kukita mizizi katika utunzaji wa mikoko ili kuboresha hali ya tabia nchi na pia kupata kipato kutokana na kutunza mikoko hii. Na kupitia sasa kila mwanajamii amekita mizizi ili kutunza mkoko na kila mwanajamii anajua umuhimu wa kutunza mikoko.